Fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itafanyika tarehe 2 mwezi wa 6 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha inakumbusha hisia za watu wengi mno, na mmoja ya watu wanaokumbushwa na hisia hizo ni kocha wa zamani wa timu ya mkoa wa Singida, Peter Magomba. Yeye alikuwa kocha wa timu ya mkoa wa Singida mwaka 1974 na ilikutana na timu ya mkoa wa Morogoro, Moro Stars, na timu ya mkoa wa Singida kupoteza mechi ile kwa mabao 3-2. Sasa Peter Magomba anasema hawezi kukubali kushuhudia wanafungwa tena Morogoro kwa mara ya tatu. Mwalimu Peter Magomba, kwanza Singida United inakutana na Mtibwa Sugar ambayo inatoka katika mkoa ule ambao ulivunja moyo wako kwenye Taifa Cup mwaka 74. Hilo tu peke yake linakupa hisia gani?
Inanipa hisia kwamba mpira utakuwa mkali sana kwa sababu kutakuwa na ushindani wa timu ya Singida United kujaribu kwa mara ya kwanza kupata kikombe hicho cha Azam. Lakini Mtibwa ni timu ambayo ya siku nyingi ina uzoefu na yenyewe itajaribu kuzuia ili isipigwe na timu ndogo, kwa sababu wanafikiria kwamba Singida United ni timu ndogo, lakini kwa hivi sasa Singida United ni timu moja nzuri na ni timu ngumu ambayo tunategemea kwamba inaweza ikafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Naam, sasa tukirudisha hisia zako kama ulivyosema kwamba Moro Stars walivunja moyo wako mwaka 74. Ile mechi ina kumbukumbu gani kwako ukikaa mpaka sasa hivi ukikumbuka jinsi ilivyokuwa?
Ile mechi kwangu mimi, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza na nilikabidhiwa timu baada ya kutoka katika masomo yangu Ujerumani. Kwa hiyo nilipofika hapa Singida nikakabidhiwa hiyo timu na nilikaa nao timu kwa miezi miwili kufanya training. Tulianza training Kinampanda, baadaye tukaenda Arusha kufanya trial matches, alafu kutoka Arusha tulipitiliza hapa Singida kwenda kwenye mashindano. Mwanza tulicheza na mkoa wa Kigoma tukawafunga, tukawafunga Shinyanga, tukaingia fainali na Morogoro. Of course Morogoro wasingekuwa na uwezo wa kutufunga sisi, isipokuwa kulikuwa na fitina za mchezo, tunaziita fitina za mchezo ambazo zilifanywa na mkoa wa Morogoro, basi tukafungwa na sisi tukakubali matokeo hayo basi. Na mpaka sasa tuna imani kwamba mechi ya tarehe 2 italipa kisasi, kwa sababu Singida watakuwa na kumbukumbu ya wachezaji kutoka Morogoro ambao waliifunga timu ya Singida wakati ule.
Mwalimu Peter Magomba analalamika kwamba ile fainali ilitawaliwa na fitna, walifanywa mizengo wakapoteza. Lakini utakumbuka Moro Stars ya miaka hiyo ndio ilikuwa na kikosi bora kabisa kwa kutokea Morogoro na ilikuwa ikizalisha wachezaji wengi sana muhimu. Utakumbuka ndio kipindi ambacho ametoka kina Gibson Sembuli, wakina Sabu, wakina Adam Sabu, wakina Jera Mtagwa, lakini mwalimu analalamikia fitna. Mwalimu, hebu tukumbushe ule mchezo ulipokuwa kwa Moro Stars ile, kwa nini iwe fitna kwenu? Kwa maana kwamba hawakuwa na quality ya kuweza kuwafunga?
Moro haikuwa na quality ya kuweza kutufunga kwa sababu Singida ya wakati ule nilifundisha kufuatana na mafunzo niliyowapata. Kwa hiyo walicheza mpira German type na ulikuwa ni mgumu kwa Moro kutufunga, lakini indirect free kick ambazo zilipigwa indirect, sio direct free kick mbili, referee Manyoto Ndimbo aliziruhusu kuwa ni goli, wakati indirect free kick huwezi kufunga goli la moja kwa moja, na hiyo ndio iliyosababisha sisi tufungwe. Tukaanza kujiuliza kwa nini yeye kama referee wa kimataifa aliruhusu indirect free kick kuwa goli.
Anacholalamikia mzee Peter Magomba hapa kilishawahi kutokea na kusababisha ugomvi mkubwa kwenye uwanja wa Sokoine mwaka 1997 kwenye mchezo kati ya Yanga na Simba. George Masato alipiga indirect free kick na mpira ukaenda wavuni, lakini refa akaita katikati na wachezaji wa Yanga wakalalamika sana kwa maana kwamba haikutakiwa kuwa goli. Hiyo ilikuja miaka mingi baada ya Singida United kuwa Singida Combine wakati huo ikiitwa, kukutana na vitu kama hivyo katika fainali ya kombe la taifa mwaka 74. Na utakumbuka mwaka 74 ndio mwaka ambao timu ya taifa ya Ujerumani ilishinda kombe la dunia kwa kuifunga Uholanzi. Ile Uholanzi ilikuwa ikicheza total football. Utakumbuka akina Gerd Muller, the Bomber walikuwa pale wakifanya mambo yao na Ujerumani kuibuka bingwa. Mwalimu, katika mafunzo yako ya Ujerumani ambayo uliyatumia katika fainali ya ile kwenye mashindano yale ya Taifa Cup, ulitumia kitu chochote kwenye timu ya taifa ya Ujerumani ambayo mwaka huu ilikuwa imefanya mambo makubwa sana?
Niliweza kutumia kwa sababu sisi tulikuwa tunataka kutoka pembeni, wings, down wings.
Alafu tunapiga counter attack. Na Wajerumani ni walikuwa wazuri sana katika kupiga counter attack, na sisi tulitumia hivyo hivyo kupiga counter attack. Na ndio maana defense yetu ilikuwa inacheza na watu wanne, lakini fullback 2 na 3 wote walikuwa na attack, wanakwenda kushambulia, kusaidia mashambulizi. Wakati tunashambulia wanabaki madefender watatu, sita anabaki na 4 na 5, lakini wengine wote wamekwenda kwenye mashambulizi. Wakati tunashambuliwa tulikuwa tuna retreat wote, wanarudi mbele, tunabakisha watu wawili, nyuma wanakuwa wanne na katikati wanne, na ndio tuliweza kuwahold timu ya Morogoro. Alafu Moro, na siwezi kukumbuka vizuri zaidi, lakini mchezaji mmoja mfupi mfupi hivi alikuwa ndio striker wao, alipiga hizo indirect free kick na akafunga.
Hiyo Moro anayezungumza mwalimu hapa ndio ilitoa watu kama kina Jela Mtagwa, na utakumbuka Jela Mtagwa baadaye kwenye miaka 80 akatumika mpaka kwenye stamp, kwa maana kwamba ni shujaa wa taifa na alikuwemo kwenye kikosi cha Tanzania kilichofuzu na kushiriki mashindano pekee ambayo Tanzania imeisha kushiriki ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 1980 kule Nigeria. Mwalimu, kwenye kikosi chako kulikuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa na daraja kama la Jela Mtagwa?
Katika timu yangu kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye aliweza kuchezea national team, na alikuwa ni striker Steven Mbua. Alitoka kutoka timu yetu akacheza mpaka timu ya taifa, na aliweza kuifungia timu ya taifa magoli mengi tu. Historia yake ukienda TFF utaiweza kuikuta, na mpaka sasa hivi yungali hai na anaendelea na shughuli zake.
Historia ya Singida kufungwa kwa mipira ya adhabu kumbe iko muda mrefu. Utakumbuka kwenye mechi ya ligi kuu hapa katika uwanja wa Namfua, Kevin Sabato Kongwe alifunga bao moja la free kick. Hebu liangalie bao lenyewe lilivyokuwa.
Unapigwa mpira wa adhabu kuelekezwa katika lango la timu ya Singida. Kocha Zuberi Katwila, jaza Kevin Kongwe, go! Wanapata bao hapa Mtibwa Sugar. Ni mpira ambao ulipigwa ulionekana kana kwamba hauna madhara. Kevin Kongwe Sabato, awali tulizungumza kwamba ni mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi, aliunyanyua tu ule mpira.
Na ni kweli kwa mchezaji mtulivu mwenye uwezo wa kupiga mipira ya adhabu maeneo kama yale, ni maneno ambayo huwezi kushangaa kwa kile ambacho amekifanya Kevin Sabato, eneo.
Basi tutarajie nini kwenye fainali itakayofanyika Arusha tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu katika fainali ya kihistoria ya Kombe la Shirikisho la Azam Sports. Utakumbuka uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha ni muda mrefu sana haujatumika kwenye mechi kubwa, na itarudi pale katika fainali ya kitaifa ya Kombe la Shirikisho. Unakosaje kufika sasa? Tukutane Arusha tarehe 2, tuangalie nani atapata tiketi ya kushiriki mashindano ya kimataifa kati ya walima alizeti wa Singida au walima miwa wa Morogoro. Ni swala la kusubiri na kuona.